Online TV.
Bunge, tayari ninayo matokeo ya kura zilizopigwa. Idadi ya kura zilizopigwa jumla zote ni 350. Hakuna kura yoyote iliyoharibika. Kura ya hapana hakuna hata moja, zote 350 zimemthibitisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amethibitishwa na bunge hili kuwa waziri mkuu kamili kwa jumla ya kura 350 za ndio, sawa na asilimia 100. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Ni upendo wa hali ya juu sana na ni imani ya hali ya juu sana. Nawashukuruni sana sana sana. Sasa wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anajiandaa kuja kuzungumza nasi,
Kushuhudia haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kwa dhati yangu ya moyo kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla sijaanza kushukuru, nimpongeze sana yeye mwenyewe kwa ushindi mkubwa alioupata kutoka kwa Watanzania kupitia uchaguzi tuliomaliza siku chache zilizopita, ambao ameshinda kwa kishindo wenye imani kubwa ya Watanzania kupitia uchaguzi uliofanyika kwa uhuru na haki. Mheshimiwa Spika, kupitia ushindi huu ambao pia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza, na yeye nimpongeze sana kwa ushindi mkubwa ambao ameupata kupitia uchaguzi huu. Baada ya kumpongeza kwa ushindi wake mkubwa, ambako nilikuwa sijapata fursa ya kumpongeza hadharani, kwa kweli nimeona nitumie nafasi hii nimpongeze sana pia kwa uchaguzi huu na namna ambavyo Watanzania wameridhishwa na kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi cha miaka 5 na imani walionayo kwa kipindi cha miaka 5 mingine kwamba nchi hii itakuwa imefikia hatua nzuri sana. Asante sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nije sasa kwenye shukurani. Jambo hili si dogo. Najua Mwenyezi Mungu ameliongoza. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa aliyonayo juu yangu. Na kuendelea kuniamini kwamba naweza kufanya hayo niliyoyafanya katika kipindi cha miaka 5 au na zaidi katika kipindi kingine kijacho cha miaka 5. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Natambua Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake anapofanya maamuzi haya anaweza pia kumshirikisha makamu wa rais, na kwa kuwa wanafanya kazi pamoja, nitumie nafasi hiyo pia kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, kwa Ushiriki wake katika kuridhia jina langu liweze kuja tena mbele ya bunge lako tukufu ili kuomba ridhaa kwa wabunge wenzangu liweze kuungwa mkono, hatimaye niweze kushiriki tena katika shughuli za kuletea taifa hili maendeleo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru pia Makamu wa Rais kwa namna yote ambayo ameshiriki. Kwenye hili la shukurani, sina uhakika kama neno hili linatosha, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumpelekea namna ambavyo nahisi moyoni mwangu, mimi, mke wangu na watoto wangu na familia yangu, lakini pia hata wapiga kura wangu wa Ruangwa, ambavyo tunamshukuru Rais kwa kutambua mchango wetu katika kumletea maendeleo, katika kumsaidia kufanya kazi. Niendelee kumhakikishia kwamba matamanio yake yaliyompelekea kutoa jina hili kuleta tena mbele ya bunge hili tukufu, matamanio yake ambayo anaamini wabunge wenzangu, na kwa namna ambavyo mmepiga kura nyingi hapa, hiyo ni imani tosha kwamba Mheshimiwa Rais ameleta jina ambalo na ninyi pia mnaamini kwamba tutamsaidia kazi. Naomba niwahakikishie nitafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, najua nitapata nafasi pia ya kukutana naye, nitamshukuru zaidi nitakapokutana naye, lakini leo kwa kweli namshukuru sana, namshukuru sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumwongezea afya, uwezo, busara, ili aendelee kulitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa, na mimi kama msaidizi wake nitamsaidia kadiri Mungu atakavyonionyesha na kuniwezesha katika kufanya kazi hii. Asante sana Mheshimiwa Rais popote ulipo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi pia kukushukuru wewe, lakini kabla sijakushukuru nikupongeze sana kwa ushindi mkubwa uliopata kule kwenye jimbo letu la Kongwa. Kwa Wakongwa kukupigia kura nyingi za ndio na hatimaye kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa. Sambamba na pongezi hizi, nikupongeze tena pia kwa kurudi tena kwenye nafasi yako ya uspika, nafasi iliyotokana na kura za wabunge, kura nyingi za kutosha, kura zilizoonyesha imani nawe kwamba unatosha kuendelea kuwa spika katika kipindi cha miaka 5 mingine. Na washukuru na kuwapongeza sana. Mheshimiwa Spika, katika hili hakuna siri kwamba umefanya kazi nzuri sana miaka 5 iliyopita kama spika wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeisaidia sana serikali katika kushauri na kuisimamia serikali kupitia chombo chako hiki cha bunge lako tukufu na kuwezesha serikali kufanya mambo mazuri makubwa katika nchi hii, na hayo yote yalitokana na mchango wako. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunayo imani kwamba kazi uliyoifanya miaka 5 iliyopita utaweza kuifanya kazi hiyo vile vile au zaidi katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na tunatarajia tutapata mafanikio makubwa kupitia serikali kwa kusimamia na kutushauri, na nikuhakikishie kwamba serikali itaendelea kukupa ushirikiano wa dhati kwa ushauri utakaotolewa na bunge lako, kwa usimamizi utakaotoa. Na mimi kwa kuwa nilikuwa waziri mkuu katika kipindi kilichopita, kwa kweli naomba nionyeshe faraja yangu kwamba hata haya maamuzi yanayoendelea sasa, mchango wako ni mkubwa sana katika kipindi chako cha miaka 5. Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru kwa kuwashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa kweli mmenifanyia jambo kubwa sana kwangu na familia yangu. Idadi ya kura zenu mmenipa changamoto kubwa sana. Nimefarijika na nawashukuru sana. Changamoto yangu ni kwamba wale wachache ambao tulikuwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, Na wengi mmepata nafasi ya kusema neno na mmeweza pia kuwahabarisha wabunge wapya kwamba tuliweza kufanya kazi pamoja vizuri na kwa mafanikio makubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.